Shauku na hamu kurejea ulikotoka. Hapakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Tukifika mahali tukapoteza ile ownership, hata ule uchungu unapotea kwa kudanganywa kwamba Tanzania, lakini vitu vya Tanganyika vinaondoka vinaisha. Tulihoji muda mrefu sana, kama nadai kwamba Zanzibar ni nchi, je, Tanganyika ni nini? Kuna ile mambo ya muungano yanashughulikiwa na Tanzania, yale yasiyo muungano Wazanzibar wanashughulikia ya kwao. Je, yasiyo ya muungano ya Tanganyika yanashughulikiwa na nani? Yaani hata hilo wenyewe hatulioni. Ndio hayo unakuta Wazanzibar wamejaa kule Zanzibar, wako kwao, lakini pia kunaweza kuingia. Naomba tufike mahali tuambizane ukweli kama tunavyoweza kuambia Wanyarwanda au Wakenya, watu wengine. Tusione haya na aibu kuyaongelea mambo haya, na hatuna chuki na Wazanzibari. Wao wamedai nchi yao, wamepata nchi yao, wanaenjoy na nchi yao, wana rais wao, tena wana marais watatu. Rais, makamu wa kwanza, makamu wa pili, marais watatu. Sisi tuna marais wawili, rais wa Tanzania na rais makamu wake. Lakini ukifikiria hao marais wote watano wanahudumiwa kwa rasilimali za Tanganyika na Tanganyika haipo. Beba mzigo marais watano.
Askofu, samahani, sisi hatuna rais, yaani sisi hapa tuko empty.
Ndio nasema kwamba marais watano sio wa kwetu, lakini wanahudumiwa na mali zetu.
Ni kweli kabisa.
Yaani hatuna hata mmoja. Labda useme labda makamu wa rais, useme labda Nchimbi labda ni wa Tanganyika kwa sasa hivi, lakini wanaobaki wengine wote wanne wote sio wa kwetu, lakini wanahudumiwa na rasilimali za kwetu. Mtu akishakuwa makamu wa rais ni rais. Hivi ni nchi gani ambayo ina marais watano tano wanahudumiwa na mali za Tanganyika, halafu Tanganyika yenyewe haina? Kuna namna gani ya kuwasaidia watoto wa Tanganyika huko mbeleni tusipopigania kuipata Tanganyika sasa hivi? Watoto wa Tanganyika wanauawa, halafu kwa sababu ya jina Tanzania wasema hii iko salama, lakini huyo rais akienda kule Zanzibar anasema kwamba huku Zanzibari mmenyukuliwa, hatujanyukuliwa. Wanajibu tena kwa amani, kwa kushangilia. Kanyukua wapi? Unyukuaji huu ndugu yangu unaofanyika Tanganyika, halafu hatutaki kuisema Tanganyika kwa wazi. Tunatakiwa tuingie kazini kuelezea Tanganyika vizuri ilivyokuwa na mapana yake, hata watu wa kizazi hiki waielewe, waidai, wagundue tatizo kubwa liko hapa. Anasema hey, hawa jamani wabaya wote, wabaya kabisa, wanateka watu na ubaya wao wote, lakini hawezi kuteka Zanzibar na ubaya wao wote yani. Yaani pale kwamba watu wale wale wanateka ni wabaya, CCM ni wabaya, sijui nini ni wabaya, lakini na ubaya wao wote hawezi kuuza bandari za Zanzibar, na ubaya wao wote hawakubeba bunduki kuua Wazanzibari. Hivi tofauti hiyo mnaiona? Engo hiyo mnaiona? Mbona sababu ziko nyingi za kuambia watu wakaelewa na wakadai nchi yao, na wakidai nchi yao automatic wataipataje? Ni kuvunja muungano. Kuvunja muungano ni kuvunja katiba, na watu wakiamka wakataka nchi yao, kama mjumbe mmoja amesema kwamba watu walikuwa wanaimba tunataka nchi yetu. Huu wimbo ukisikika nchi nzima, Kigoma wakaimba, Tanga wakaimba, Mwanza wakaimba, Morogoro wakaimba, Dodoma wakaimba, kila sehemu wametaka nchi yao. Nilikuwa naangalia tulivyokuwa tunapiga kura hapa, wanaotaka Tanganyika ijitenge ni 93%, wanaotaka ibaki kama ilivyo leo ni 1%, wanaotaka iboreshwe ni 7%. Sasa Tunafeli wapi kutumia nafasi hii kuipata Tanganyika na kuipata katiba mpya? Tunafeli wapi? Kwa mimi niliingia tu kidogo hapa niweze kusema tusione kigugumizi kubadilisha jina na kubadilisha mambo mengine na kuiongelea kwa mapana yake, sababu tunazo, uwezo tunao na nia tunayo, na tuendelee kupambana hivyo. Tukipata Tanganyika kuna baadhi ya mambo yatabadilika. Akituletea ushenzi Mtanganyika mwenzetu, hata kaburi lake akifa tutamzika Tanganyika hapo, tutalikumbuka angalau kwamba huyu alileta ushenzi amezikwa pale. Akiletea ushenzi Mzanzibari akaenda kuzikwa Oman, akazikwa Zanzibar, mtaona kaburi lake wapi huko Tanganyika nyuma. Na mimi naona kwa sababu ya haya ya mambo ya kufikiri, kwa sababu hana ownership ya Tanganyika, hana uchungu nayo, anaweza kuamua vitu anavyotaka yeye mwenyewe tu. Wazee wangu, msiposhangaa swala la bandari, mtakushangaa lipi? Msiposhangaa la magaidi wa Tanganyika peke yake, mtakushangaa lipi? Msiposhangaa la Oktoba 29 la kunyukuliwa watu wanapigwa marisasi kama wanyama, na waliwaua sio Watanganyika, pengine watu kutoka kwingine, inajulikana, wengine kutoka Uganda, wengine kutoka Zanzibar, walikuwa wanatembea paka na bodaboda. Tunataka sisi tuone tunaonewa kwenye engo gani, kwamba Tanzania imeonewa, imeonewa Tanganyika, inajulikana hilo. Kwa hiyo nataka tu nisisitize tu hilo, ndugu zangu, tumechelewa sana. Tuongezeni kasi kuidai Tanganyika kwa nguvu kubwa, tuandike kila mahali, tuseme kila mahali. Mimi nimewahi kuhubiri kanisani, nimewahi kuhubiri madhabahuni, nikamkemea kwa nguvu kubwa Jussa. Jussa aliwahi kusema huko mwanzoni, sasa akasema kwamba nyie Watanganyika mnapiga kelele kwa jambo moja tu la bandari, wakati nyinyi mmetunyang'anya sisi Wazanzibari mambo chungu mbovu, tukanyamaza. Wazanzibari nyinyi sisi mtunyang'anya sarafu, mkatunyang'anya kiti cha Umoja wa Mataifa, nyinyi Watanganyika, jambo moja tu la bandari mnapiga kelele. Nikasema huyu Jussa ametumwa. Maneno haya kuongea haya na hajakemewa na mtu, ametumwa. Na nikasema kumbe hili swala la bandari linahusiana na Zanzibar. Wanasema kwamba sio Tanganyika tunapigia kelele jambo moja tu la bandari, wakati sisi tumewapora eti mambo chungu nzima. Kwani bandari kumbe sio uwekezaji, kumbe ni unyang'anywaji kama si ambao tunadaiwa kwamba tuwanyang'anya, kumbe sisi tumenyang'anywa kumbe. Kwani bandari zimeenda Zanzibar? Jussa hakuwahi kukemewa wala kusema kwamba labda atoe ufafanuzi alikuwa anamaanisha nini. Jussa alituambia wazi kwamba kumbe hizo bandari zenyewe zilinyakuliwa, zikanyang'anywa, zikaenda Zanzibar, kama ambao sio Tanganyika tu waliokuwa Wazanzibari, tukachukua kiti cha Umoja wa Mataifa, tukanyakua mambo chungu mbovu kwa mujibu wa Jussa. Sasa kama wanasema hilo, watanyakua vingapi? Wamenyakua mchanga, wananyakua maeneo, wananyakua uongozi, wamejaa kila mahali, iwe ni wizara ya fedha wenyewe, wawe benki kuu wenyewe, mawizara ya maana yote ni wenyewe. Ndugu zangu Watanganyika, tuamkeni kwa hiyo tupate uchungu wa nchi yetu, tuipiganie. Tuliipata nchi hii kazi kama mikononi mwetu kabisa hivi, tukakaa nayo miaka 2 tu ikapotea. Tunaweza kuipata tena. Asante sana ndugu zangu, naomba nirudishe microphone tuendelee kusisitiza hapo hapo. Asante.
Baba Askofu, ngoja kwanza, nataka nikupe zawadi.